Hello guys, hii ni kwa wale wanawake wote ambao wanatarajia kuwa mama, wanawake ambao wanatarajia kupata ujauzito na kupata watoto by the way. Sasa mwanamke yoyote kabla hujapata mtoto ama hujaruhusu kupata ujauzito, kuna magonjwa ambayo kama unayo usishike ujauzito mpaka huo umeshajua hatima yake. Kwenye hii video nitakuletea magonjwa 10 ambayo kama ni mama ambayo unatamani mtoto, hakikisha kama unayo hakikisha unayafanyia utatuzi kwanza ndio unashika ujauzito. Kama hautofanyia utatuzi basi jitahidi tu ufanye adoption. Otherwise utajiweka kwenye riski kubwa wewe na mtoto wako pia. Jambo la kwanza ni matatizo makuu ya mfumo wa mzunguko wa damu, kwa maana ya matatizo ya moyo. Kama una shida ile severe heart disease, matatizo yale ya moyo, kuna kitu inaitwa pulmonary hypertension, lakini pia tuna zile congenital heart disease, yale matatizo ya moyo ya kuzaliwa nayo. Unakuta umezaliwa labda ulikuwa na tundu, funiko kilishindwa kuziba. Hizo changamoto zote zinakuwa ni challenge sana kwa mama mjamzito, kwa sababu unapokuwa mjamzito unakuwa na ongezeko la blood volume, ile kiwango cha damu. Kwa hiyo hata ule ufanyaji kazi wa moyo pia unatakiwa uongezeke, ile heart workload inaongezeka. Kwa hivyo kama moyo wako una changamoto, kuna hatihati moyo wako ukafeli na aidha ukapata hata ile suddenly death, kifo cha ghafla. Tatizo la pili ni kisukari. Kama una shida ya kisukari ambacho ni uncontrollable, kwa maana ni kisukari ambacho unatumia dawa lakini mwitikio wake ni hafifu sana, pamoja na kwamba unatumia dawa, usishike mimba kwa sababu itasababisha tu kuzaa mtoto mwenye matatizo ya kiafya, lakini pia inaweza kusababisha mimba kuharibika, ukazaa mtoto kabla ya muda wa miezi 9, lakini pia unaweza ukapata changamoto kama vile preeclampsia, hichi kifafa cha mimba, ama ukazaa mtoto ambaye ana umbo kubwa kwelikweli, yani akawa bonge la mtu, anakuja na kichwa kikubwa, mambo ambayo kimsingi hautoyafurahia na yatakutia simanzi maisha yako yote. Sasa kwa nini ufanye hivyo wakati una uwezo wa kuyaepuka mapema kabisa? Kwa kama una hizi changamoto, jitahidi. Una kisukari hakikisha unakifanyia kazi ndio unaendelea. Jambo lingine ni matatizo sugu ya figo, ile end stage renal disease, yale matatizo ya figo, yani figo lako lishaharibika, lishafikia point yani mpaka unahitaji dialysis. Hutakiwi kushika ujauzito. By the way, ukishaanza tu kufanya dialysis, hata menstruation ama hedhi yako inasima, unakuwa upati hedhi. Kwa hivyo unakuwa ume sign out kabisa kwenye swala la kuitwa mama ukishafikia tu huko. Kwa hiyo tunashauri hizi changamoto za figo ni serious na sasa hivi zimeenea sana. Unaweza ukaona inaweza ikakuweka riski ya kuwa mgumba kabisa. Sasa kwa nini yote? Jijali, make sure unaenda hospitali una cheki mara kwa mara ili kujua kama uko kwenye riski ya hizi changamoto. Tatizo linginelo tunaita lupus. Hii lupus ni tatizo ambalo seli zako za kinga za mwili zinashambulia seli nyinginezo za mwili wako. Huweza zikashambulia seli zozote zile. Sasa pia hizi seli, kama una hii changamoto tunaita ni autoimmune disease, huwa hizi seli za ukishapata ujauzito, hizi seli zako za ulinzi zinatafsiri ujauzito kama kitu ambacho ni kigeni na hakifai. Kwa hiyo hizi seli zinatafuna na kuangamiza kabisa ule ujauzito. Kwa hiyo inasababishaga mara nyingi miscarriage, mimba kuharibika. Lakini pia unaweza ukapata hizi changamoto za preeclampsia, lakini pia kuna matatizo ya figo ama damu kuganda, thrombosis. Kwa hivyo kuwa makini kama una hii shida ya lupus, hakikisha unamuona daktari kwanza. Na by the way, kama una shida ya lupus ama autoimmune disease yoyote ile, hutakiwi kushika ujauzito kwa sababu kuna riski kubwa sana ya seli zako za mwili, kinga zako za mwili zikashambulia hicho kijusi ikawa majanga. Jambo lingine ni kama una matatizo ya HIV na AIDS na viral load wako juu zaidi ya kiwango ambacho kinatakiwa na hautumii ARV ama ART, jitahidi sana kwa sababu hapo unaongeza riski ya kumwambukiza mtoto wako akiwa tumboni, lakini pia inaongeza shida wakati wa kujifungua. Kumbuka kama viral load iko juu ni rahisi, njia pekee na salama ya kumnusuru mtoto ni kufanyia operation, kupunguza riski ya mtoto kupata HIV, lakini haina garanti kwamba hatopata. Kama wewe viral load zako ziko juu sana, jitahidi kutumia ARV ama ART, shusha viral load then ndio ushike ujauzito. Otherwise usishike ujauzito kwa sababu Chance ya kumwambukiza mtoto wako itakuwa ni zaidi ya 90%. Sasa ina maana gani unazaa mtoto wakati unajua kabisa unamweka kwenye riski ya kupata matatizo kama HIV, matatizo ambayo hayana tiba? Inakuwa ni challenge sana na unamwekea mtoto wako mazingira magumu sana ya kufaidi maisha yake. Tatizo lingine ni matatizo ya saratani. Kama una matatizo ya saratani na uko kwenye tiba za mionzi za saratani, basi haushauriwi kushika ujauzito kwa sababu hizi tiba za mionzi huwa zinafanya mabadiliko makubwa sana kwenye zile genes ama genetic material kama vile RNA, DNA. Kwa hivyo chansi kubwa unapokuwa kwenye treatment hizi za chemotherapy ama radiation au mionzi, huwa ni kuzaa mtoto ambaye ana zile defect, ana matatizo mengi sana. Unaweza ukazaa mtoto ana jicho moja, unazaa labda mtoto jicho liko kichogoni, yani unazaa kitu ambacho hakieleweki kwa sababu tayari ushazivuruga zile genes ambazo zinapangilia kwamba mtoto wako jicho likae wapi, mkono ukae wapi. Kwa ni very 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 risky. Ukishakuwa na hizi changamoto usishike mimba, hakikisha kwanza unakutana na wataalamu wanakucheki na kupata ushauri unaostahili. Matatizo nyingine ni matatizo kama vile TB, tuberculosis, TB. TB ni tatizo ambalo linaweza likaharibu kabisa mimba, na wanawake ambao wana TB na wanashika ujauzito mara nyingi huwa inawasababishia kuzaa mtoto njiti, mtoto anazaliwa kabla ya muda, lakini pia mtoto anazaliwa akiwa na uzito mdogo sana. Lakini pia kuna zile complication tu wakati wa kujifungua kwa mama kama vile operation, matatizo yanakuwa ni mengi. Kwa hivyo kama una TB, tena zile TB ambayo imegoma kusikia dawa, basi jitahidi sana usishike ujauzito kabla ya kupatia ufumbuzi wa shida yako. Jambo lingine ama ugonjwa mwingine ni sickle cell, severe sickle cell. Kama una shida ya sickle cell ambayo ni complicated, ni ile ya kiwango cha juu sana, usishike ujauzito kwa sababu utakuwa ni mtu wa kuugua kila siku. Na unapokuwa na sickle cell, unajiweka pia kwenye riski ya damu kuganda, kifafa cha mimba, mtoto kutoka njiti, lakini pia maumivu. Unakuwa ni rahisi sana kupata maumivu, kuhisi maumivu. Kwa hiyo zile heka heka za wajawazito, si leo mgongo, si kesho kiuno, wewe kwako zinakuwa ni bandika bandua. Yote hayo ya nini? Kwa hivyo chukua hatua kwanza kabla ya kuamua kufanya chochote. Na jambo la mwisho ambalo tutalizungumza ni kifafa. Kama una shida ya kifafa, basi jitahidi kwanza ulishughulikie hilo jambo kwa kutumia zile anti-seizure. Kuna dawa ambazo unaweza ukapewa kipindi cha ujauzito kwa ajili ya kutomuumiza mtoto, kwa sababu unapokuwa kwanza na kifafa, riski ya ajali ni kubwa, kwa sababu kinaweza kukamata ukaanguka, ukaangukia tumbo, ukamuumiza mtoto ama ukamuua kabisa mtoto. Kwa hivyo haya ni magonjwa, haya ni baadhi ya magonjwa ambayo kama unayo usishike ujauzito, kwa sababu utajiweka kwenye riski wewe na mtoto wako. Make sure unayatafutia kwanza ufumbuzi kabla ya kufanya jambo lolote, kabla ya kupata hii, kabla ya kuconceive. Fanyia utafiti matatizo yako yote ya kiafya, nenda kapime, ucheki una nini na nini, then mambo yawe safi. Baadaye uwe mama na mwenza wako awe baba, furahie maisha. Hope utakuwa umeenjoy. So mpaka wakati mwingine, bye bye.